Ndugu zangu, leo ni mara nyingine tena, siku nyingine tena, tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha kuelimishana mambo mbalimbali katika jamii yetu, ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo yanatuzunguka kila siku. Niseme tu kwamba kama ndo unaingia kwenye chaneli hii, basi naomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Unapo comment maanake umetoa mawazo yako ambayo umeyaona, pia tuweze kuyafanyia kazi na tuweze kuyatumia kama sehemu pia ya kutibu mambo yetu yanayotuzunguka kila siku, kwa sababu maisha yetu tunaishi kwenye uhalisia, lazima tuishi kwenye uhalisia ambao unatuzunguka ili kupata njia ambazo zitatufikisha kwenye malengo yetu ambayo ni halisi katika maisha ambayo tunayaishi. Leo basi nawaletea mada mahususi, mada nzuri, mada inayogusa maisha yetu ya kila siku, mada inayosema madhara ya kuharibu maisha ya mwingine ili uonekane wewe ni bora zaidi. Madhara ya kuharibu maisha ya mwingine ili wewe uonekane ni bora zaidi. Imekuwa ni desturi mtu kuharibu au kuchafua maisha ya mwingine ili yeye kujionekane, yeye aonekane kuwa yeye ni bora zaidi. Unaweza ukafanikiwa bila kuharibu maisha ya mwingine. Unajua, imekuwa ni desturi ambayo inatuzunguka na inatutafuna sana. Na mara nyingi watu wa namna hii ni watu ambao ni viumbe dhaifu, watu dhaifu ambao hawajiamini. Mtu dhaifu huwa siku zote ni kuchafua mwingine kwa sababu hana criteria, hana point ambayo inaweza akaifikiri kwamba hii inaweza ikanipandisha nikafanya vizuri, nikaonekana niko smart kwenye maisha yangu. Yeye anachokiona, anamtafuta yule mtu ambaye anaona kwamba huyu ana vision au mtu huyu ana mafanikio fulani. Nikimchafua huyu mimi nitapanda kwenye nafasi yake au nitaonekana ni jasiri zaidi. Kumbe ni kinyume kabisa na hiyo njia. Wewe cha msingi, unajua unavyoenda kumchafua mtu au kumtolea au kumzungumza vibaya, ni kwamba unazidi kumuimarisha. Kwa sababu kama yeye yuko vizuri kiakili na ametulia, yeye atachokifanya, yeye ataboresha tu njia zake, atajua kwamba kuna mtu ambaye ananichokonoa na lengo lake ni 1 2 3. Cha msingi zaidi utazidi kumpandisha na yeye atazidi kufanikiwa zaidi. Ni vizuri tu kwamba wewe ukasimama kwenye njia ambayo wewe inakuhusu, jenga njia yako, rekebisha kasoro zako, nenda kwenye tabia sahihi zinazotakiwa na jamii ili wewe ufanye vizuri. Ukifanya vizuri kwenye mlinganyo wako, jamii inayokuzunguka itakuona uko vizuri tu. Lakini ukienda kudandia na kumuona mwingine kama hafai na kumchafua, yule mtu akajitambua akaendelea kuwa smart kwenye issue yake, aisee, utachelewa sana. Utachelewa kwa sababu wewe utaonekana ni mtu wa ovyo, ni mtu ambaye hufai, na jamii ambayo imeelimika itakuweka pembeni. Ni vizuri katika maisha yako unayoishi uhakikishe kwamba hiki ninachokiishi au ninachokifanya kina mapungufu 1 2 3, napaswa kurekebisha hii. Tena angalia huyu mwenzako anafanya ni kitu gani, kwa nini yule anafanya anafanikiwa na kwa nini anaenda anakubalika? Ni kwa sababu ya 1 2 3. Pita kwenye njia zake, pita kule anakopita, na imani kwamba utafanikiwa kila ambacho kipo. Unajua, ukitenda wema au ukitenda mambo mazuri ni akiba ambayo inaishi. Ili kufanikiwa, tenda mambo mazuri, ondoa chuki, Ondoa fikra mbaya, usimwazie mwenzio mabaya, mwazie mazuri tu. Unapomwazia mazuri mwenzako, inafungua milango ya wewe kufanya vizuri zaidi. Inafungua milango ya wewe pia kuonekana uko smart. Kwa sababu unapoenda ukafanya jambo kwa unafiki au kwa kumchafua mwingine, unajihatarisha wewe mwenyewe, unahatarisha wanaokuzunguka, unahatarisha kizazi kinachokuja, kwa sababu jamii yetu imezungukwa na mambo mengi na inatafuta mafanikio kila kukicha. Kama watu wameingia ada wakawekeza au watu wameingia wakafanya mipango ya kufanikiwa, wakija kubaini kwamba wewe umefanya kitu kibaya kwa ajili ya kufelisha au kwa ajili ya mwenzako aonekane ni mbaya, mwisho wa siku wewe utaonekana una matatizo zaidi na hufai kukaa mbele ya jamii. Na kupitia hiyo basi, leo tuangalie madhara. Yapo madhara ambayo ukifanya mambo haya ya kuharibu maisha ya mtu mwingine yanaweza kukukumba au yakaweza kutokea. Na ni ndivyo ilivyo kwenye uhalisia wa maisha yetu. Unapoharibu maisha mwingine, unapochafua maisha mwingine, madhara yake ni makubwa sana. Tukiangalia Nimeandalia mambo manne ambayo yanazungumzia madhara yake. Jambo la kwanza, hujenga na kuibua chuki na visasi visivyoisha, kuathiri vizazi hadi vizazi. Unapofanya kitu kama hiki, kwanza hujenga na kukuibulia chuki na visasi. Hebu just imagine kwamba mimi umenifanyia labda kitu cha kuniharibia, labda cha kuharibu maisha, cha kuharibu heshima yangu, cha kuharibu vitu vingi vinavyozunguka. Hivi utakuwa na amani kweli? Kwanza vitakujengea chuki. Wale wanaozunguka wakibaini kwamba huyu mtu ana chuki na mtu fulani, alafu huyu mtu ndio ambaye ndio labda ndio muhimili katika jambo fulani, kinachokukumba wewe kwamba watakuchukia. Na vinavyokuja kwamba vinajenga visasi ambavyo huwa haviishi. Kwa sababu leo hii familia ikibaini kwamba kuna jambo fulani mtu fulani alifanya, hebu niambie watakuwa na amani wewe kweli? Unapozunguka kwenye jamii yetu, niliwahi kukumbana na kitu kimoja. Kuna mtu mmoja, familia moja ilipeleka, walikuwa na kesi ya shamba. Mwenzake yule mmoja akampeleka mahakamani. Lakini yule alimpeleka mahakamani alikuwa hana haki, mwenye haki na kiwanja na shamba ni mtu ambaye anaenda kwenda kudhulumiwa. Kilichotokea ni zaidi ya miaka zaidi ya 30 sasa hivi. Ile familia kwamba hawaongei pamoja kabisa. Wamewekeana chuki kwa sababu yule bwana, ile kesi ambayo ilikuwa anatetea haki yake, ilibidi auze shamba lingine kwenda kuisimamia ile kesi kwa sababu alikuwa anadhulumiwa shamba lake ambalo ni kubwa sana. Sasa mpaka leo ukiwakuta wale watu, zile familia hazitembeleani kabisa. Japokuwa kesi alishinda yule mwenyewe mwenye shamba, lakini tu kwamba ile chuki, visasi imekuwa ni kubwa kiasi kwamba kuna watoto ambao labda watakutana, wataka kuoana, kuanzisha mahusiano mbalimbali ya kibiashara, mahusiano ya kuwa pamoja, lakini inakuwa ni ngumu ngumu kweli kweli. Kwa sababu nakumbuka pia kuna kipindi mmoja walikutana mjini, wajukuu hawajuani, wakapatana, yule alivyoenda kutambulisha akaambia hapana, huko huwezi kwenda kuoa kabisa, au walitufanya tukauza mashamba yetu, na ilikuwa ni vurugu. Tayari yule binti ashapata ujauzito, kwa hiyo ikabidi kwamba wale waelewane tu, biashara ziishe juu kwa juu. Kwa hiyo maisha yetu yanazungukwa na vitu hivyo. Ukiishi vibaya kwa watu, ukijenga maisha mabaya kwa watu wengine, ukijenga chuki kwa watu, ukidhulumu watu, kitakachokukumba ni kwamba utajenga chuki ya vizazi hadi vizazi vya mbele. Lakini ukipanda wema, wema utaishi na utaishi vizuri sana, na utafanikiwa sana, na utapendwa sana. Maisha yako hapa duniani yatakuwa maisha mema sana duniani hata mbinguni, kwa sababu utakapoishi na watu vizuri, hata Mungu anapenda, kwa sababu moja kati ya amri ambayo Mwenyezi Mungu alitupa ni amri ya mapendo. Tupendane kama alivyotupenda yeye, kwa sababu alitupenda, akatuletea mtetezi, akatutetea, basi tukafika hapa tulipofika. Jambo la pili ni kuporomoka kwa maadili na nidhamu. Heshima yako inapotea sababu umehesabika kama mtu mwenye chuki na maendeleo mabaya kwa watu. Ukianza kuingia kwenye utaratibu huu wa kuharibu na kuchafua maisha ya mwingine, lazima utaporomoka kimaadili tu. Na kama pia utakuwa ni mfanyakazi kwenye taasisi au sehemu yoyote au kwenye shirika lolote, watakapobaini kwamba umemtuhumu mwenzako uongo, tunaona hata kwenye chombo cha bunge yanapotokea haya, unaitwa kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo unakuwa suspended kwa vitu vingi. Kwa hiyo utaitwa kwenye kamati za maadili, utaonekana una nidhamu, unapatikana na hatia, utakuwa kwenye probation, utaingizwa kwenye matatizo nyingi nyingi ya kuondolewa hata kazini. Utafanywa vitu ambavyo sio vitu ambavyo ulikuwa unavikusudia kwenye maisha yako. Wakati unachafua ulikuwa unaamini kwamba wewe utaonekana mtu mzuri, lakini sasa umeshaonekana ni adui. Ukishaonekana ni adui, kumbuka tu kwamba maadili yako itaonekana ni mabovu, hufai, na hata kwenda kupata kazi sehemu nyingine itaonekana ni shida, sababu huyu mtu ni msengenyaji, ni mchafuzi wa maisha ya watu wengine. Haya ndio madhara mabaya zaidi, kiasi kwamba hata kizazi chako pia kinaweza kikaathirika. Unapokuja kwenda ukasoma jina lako ni mtu fulani, baba yake alikuwa anafanya naye kazi au mama yake alikuwa anafanya naye kazi hapa, kitakachokuja huyu hana tabia za mama yake huyu. Kwa hiyo wanaanza kukujaji, badala kujaji kile kitu ambacho wanaamini kwamba wewe umekuja nacho kizuri, wanaanza kujaji career yako, career kizazi chako cha nyuma kilichopita. Kwa hiyo basi, ukitaka kuwa vizuri, ishi vizuri, ishi kwa wema, saidia wengine, penda wengine, na imani kwamba ukifanya hivi, ndugu Ndugu yangu, utafanikiwa na utafanikiwa kizazi hadi kizazi. Zipo familia ambazo huwa zimekuwa kama wanted kwa jamii inayozunguka au kwa maisha yanayosonga mbele, kwa sababu wanaonekana hawa ni watu ambao sio watu wazuri. Kwa hiyo basi tukiishi kwa wema, basi haya yote hayawezi kutukumba. Jambo la tatu, huathirika kisaikolojia. Unapofanya jambo baya na kubainika kweli umetenda huo ubaya, huwezi kuwa na amani moyoni. Lazima utaathirika kisaikolojia. Na ukishaathirika kisaikolojia, kumbuka itakufuata hata maradhi mbalimbali. Unaweza kupata maradhi mbalimbali ya pressure, mengine magonjwa nyemelezi yanaanza kukupiga sasa kwa sababu ya aina ya afya yako ulionayo. Kwa hiyo utaanza kutoka kwenye mfumo. Na kuathirika kisaikolojia kuna ni shida kubwa sana, kwa sababu hata uwezo wako wa utendaji hautakuwa vizuri, hautakuwa na amani. Unaweza kusababisha mpaka kama ulifanya nje au jaba kwenye taasisi au kikundi ambacho unaishi, ikakuletea madhara mpaka kwenye familia. Kwenye familia kuanza kukosa amani. Ukiona hata kitu unachofanya kwa sababu ni mtu wa kupanda mbegu mbaya, ukaona pia hata nyumbani wanakufanyia jambo baya, ukamwona hata mwenzako anakufanyia jambo baya, ukaona hata watoto wamekutenga, watoto wako na wewe, kwa sababu umeshaathirika kisaikolojia. Ni jambo zuri tukaishi kwa upendo na kuishi kwa wema, kwa kuwasaidia wengi ili kufanikisha mambo yanayotuzunguka. Jambo la nne, unaweza kusababisha vifo na maafa katika jamii na hata kujihatarisha wewe mwenyewe. Mara nyingi mambo kama haya ya chuki, ubaya unapokuwa umeufanya, unakosa amani moyoni. Na wakati mwingine unaweza kusengenya mtu, mtu akaenda kusababisha maafa, aidha kumdhuru mwenzake au kupigana, au wakati mwingine watu wanafanyana vitu vya kishirikina ili tu kwa sababu kwa nini yule mtu alifanyia hivi. Kumbe wewe ulijenga chuki, ukapanda chuki na ikawavaa watu. Watakuja kubaini baadaye wewe ulisababisha mambo haya yote. Na wewe pia unafikia tu unaona hapa sistahili kuishi. Wakati mwingine unaweza kumkufuru hata Mwenyezi Mungu kutoa uhai, kwa sababu kutoa uhai ni pia ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alikuumba ili uishi. Sasa ukimwambia bwana wewe ulinileta kwa makosa, maana yake umejiua. Ukiua maana yake wewe umemwambia Mungu wewe hukustahili kunileta. Cha msingi tu ni kwamba ni kuishi vizuri, ni kufuata kanuni na utaratibu uliowekwa, kwa sababu siamini kama kuna taasisi yoyote inayoamrisha watu wafanyiane majungu. Siamini kama kuna taasisi ambayo aidha ni ya dini au ya jamii inayokubali kwamba umchafue mwenzako. Watu wapo kwa ajili ya maisha ya maendeleo, wapo kwa ajili ya kufanikisha shughuli mbalimbali. Ukiishi vizuri, ukatenda vizuri bila kuathirisha mambo ya mtu mwingine, utafanikiwa vizuri sana na hata utaonekana ni mtu mwema sana. Na mara nyingi unapokuwa kwenye jamii yetu unakuta kwamba watu wanasema bana, huyu jamaa yuko vizuri sana, hana makundi. Lakini kuna jamii ambayo haiwezi kuishi bila makundi. Na madhara ambayo yanasababisha haya yote, kujenga chuki na kuchafuana, ni kuanzisha makundi kwenye sehemu ambazo unaishi au unazofanya kazi au unapotumikia. Ukishaanzisha makundi, tayari unatengeneza mazingira ambayo yatakuletea madhara baadaye. Ni vizuri pia kutafuta njia sahihi, kuishi kwa usahihi ili kufanikisha yale ambayo yanatutaka tufanye na kuweza kusukuma maendeleo yetu kufikia malengo ambayo yanatakiwa. Swala la malengo na mafanikio sio jambo dogo, linahitaji nidhamu ya hali ya juu. Lazima ujiamini. Unapokosa kujiamini ndipo unapokosa njia sahihi ya kuishi. Unapokosa kujiamini utaanza kujipendekeza, kujikosha kosha, kutengeneza majungu, kujenga chuki, kuhamasisha mambo mabaya, na wakati mwingine kwenye kazi kiwango chako cha kazi kitashuka. Hakikisha unaishi vizuri kwenye mstari ulionyooka, jenga ushirikiano, ondoa binafsi, saidia kila anayekuja mbele yako anayehitaji msaada wako, muonyeshe njia, kwa sababu unapoificha mafanikio yako au njia yako sahihi, sio kwamba ndo umefanikiwa zaidi. Kuna mtu ambaye anaishi vizuri kwa leo hii kwa sababu ya watu walioishi nao huko nyuma. Aliwasaidia watu wake, akawahamasisha watu wake, na watu wake wakafanya kazi nzuri. Leo hii amekuwa ni mfalme, ni tajiri wa watu. Hakuna utajiri mkubwa duniani kama utajiri wa watu. Utajiri wa watu utakufanya wewe uishi vizuri sana kama utautumia vizuri.
Japokuwa katika makundi ya watu kuna mengi yanayotokea. Ndugu zangu, niwashukuru sana sana kwa kunisikiliza. Mambo bado ni mengi yanakuja, naombeni tushirikiane, tusaidiane mawazo. Kila ambacho unakiona hapa basi unaweza kucomment hapo chini, basi tutaona, tutajibu, tutaangalia kinachofaa, tunaleta vitu vingine. Karibuni sana. Uliza swali lolote unaloliona. Kama mawasiliano yangu na basi mawasiliano yako hapo kwenye simu hapo mwanzo kabisa namba yangu naiweka hapo mbele. Kama una mawazo unanipigia simu, au kama basi hujaiona unaweza kuandika 0625 46 95 39. Karibuni sana. Maisha ni yetu sote, tushikamane. Asante sana.